Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na naona sasa hivi mastaa wetu wa kike mafanikio yanazidi kuwa makubwa sana.
Okay.
Ya, na tumetoka kukuletea asubuhi kwamba Zari the Boss Lady bwana, yeye kutokana na kupatikana sana kwenye mitandao ya kijamii na kufanya sana mambo kwenye mitandao ya kijamii, so ameweza kuchaguliwa kuwania tuzo ambayo inaitwa African Entertainment Award ambazo zinatolewa huko Marekani.
Sawa sawa. Okay. Yep. Okay.
Sasa ukiachana na hivyo, Hamisa Mobetto naye pia ameweza kutajwa kwa upande mwingine na hawa ni tuzo za aina nyingine tena, ukiachilia mbali na zile ambazo Zari the Boss Lady ameweza kutajwa.
Okay. Sawa sawa. Sawa.
Hapa Hamisa Mobetto yeye bwana ametajwa na hawa na hizi tuzo ambazo zinaitwa Consumer Choice Award Africa.
Okay.
Ni Consumer Choice Award Africa, CCA, CCAA.
CCAA. Okay. Consumer Choice Award Africa.
Consumer Choice Award Africa.
Okay.
Na Hamisa Mobetto bwana amechaguliwa katika vipengele hivi hapa. Cha kwanza ni fashion and design. Hapa wanasema female wear fashion designer in Eastern and Southern Africa.
Sawa sawa.
Female wear fashion designer in Eastern and Southern Africa.
Sawa sawa.
Nasema huyu Hamisa Mobetto kutoka Tanzania ametajwa kuwania
Kwa maanake ni mdada ambaye anavaa fashion kutokea Afrika Mashariki na Afrika Kusini. Kwa maanake hadi Zari yuko ndani kula, useme yeye sio mtu wa fashion, kwa hiyo yeye hatakuwemo, lakini Hamisa anachukua tuzo East Africa na ukanda wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kule Zimbabwe kote, Msumbiji, South Africa, anakuwa amechafua kote. Kwa hiyo yuko vizuri.
Female wear fashion designer, mavazi ya kike,
Okay. Okay.
yani mbunifu wa mavazi ya kike.
Okay.
Yuko vizuri.
Hongera sana kwake. Kwa unaona ni kweli unachokifanya. Unajua hicho ndo kinatoa moyo kwamba unachokifanya kinaonekana global, kinaenda mbali. Sio kwamba kiko hapa hapa tu. Kuna watu ambao wanakutazama nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mpaka unafikia point ya kube nominated kwenye tuzo kama hizo, maanake
Alafu natajwa Southern huko.
umeonekana, kazi yako unaifanya inaenda viral, inaenda mbali sana. Kwa hiyo ndio maana inabidi uwe proud na ujisifu kwamba Mungu bana, kumbe kazi unayoifanya inaonekana. Hadi nimepata watu wameniweza kunitaja kwenye tuzo tofauti tofauti. Sio mara ya kwanza by the way, ni kwa mfano kuna mwaka kachukua tuzo na Feima ile ambayo ilikuwa kwa Nigeria zile.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo vitu wanavyofanya vinaonekana.
Ukiachilia mbali na hivyo, lakini vile vile ametajwa kwenye hii inaitwa Corporate and Business Professional Female Brand Influencer of the Year in Africa.
Okay.
Ni Female Brand Influencer of the Year in Africa. Hamisa Mobetto pia akaweza kutajwa. Hii brand influencer na nili pia tumeona makampuni mengi sana ambayo Hamisa Mobetto anafanya nao kazi.
Anafanya nao kazi. Yep.
Tuliona pia hata kwenye zile tuzo zilizopita alishinda kwenye kipengele cha Female Brand Influencer of the Year kutokana na makampuni ambayo Hamisa Mobetto anafanya nao kazi.
Alishinda kwenye kipengele kama hicho. Yep.
Wanaonekana kabisa kwamba ni mwanamke ambaye ana ushawishi mpaka makampuni kuweza kumwamini na kufanya naye kazi.
Ana ushawishi. Yeah. Kwa maanake yuko vizuri sana. Mimi naweza kusema kwamba hongera sana kwake kwa sababu inaonekana. Unajua watu japo wanamuongea hivi na hivi, kumbe kuna watu ambao wanamwamini. Wanakumbuka hapa binti yuko smart, yuko vizuri sana. That's why mpaka anatajwa kwenye vipengele tofauti tofauti. Mimi namtakia kila heri bana aweze kushinda kwa sababu Mwenyezi Mungu akisema yes hakuna kuja kupinga. Hongera sana kwako Hamisa Mobetto, unaendelea kutoa. Unajua ni wachache unajua hawa ndio watu pekee ambao wanakuja wana encourage vijana ambao wanataka kuingia kwenye industry kama hii, wanawapa moyo kwamba Hamisa mbona alianzaga tu kimchezo mchezo, mwisho wa siku asiba anatajwa kwenye matuzo kama haya. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inatoa hamasa kwa vijana wengine ambao wanafikiria kufanya hivi.
Wengine wanaweza akasema oh, pasipo Mondi sijui nini, hamna.
Unaweza ukawa kwa Mondi, wangapi wamepita kwa Mondi lakini bado wapo low key. Wapo wengi sana, wengine tushaga sahau kina Penny wapo lakini hawana majina kama walionao kina Hamisa Mobetto kwa sasa hivi.
Au kwa vile gazeti tazame kabisa.
Hawaonge.
Unaweza kazaa naye lakini bado tukaonekana bado uko chini.
Nani ambaye amezaa naye bado yuko chini?
Sasa unajua wanajitutumua wakina Tanasha, unaona wanatoka, wanajaribu, wanapushi. Kwa hiyo unaweza kazaa lakini
Yaani maana yake unazaa lakini pia unatakiwa nguvu yako.
utumie nguvu yako nayo kutoboa, yani unajua, yani wewe mwenyewe jionyeshe kama mimi naweza kufika mbali pasipo mtu fulani, licha kuwa nimezaa naye, kwa sababu kuzaa naye sio chanzo cha wewe kufanikiwa kwenye maisha. Unaweza ukazaa naye lakini bado ukawa mrezi, ukaonekana tu wewe mzembe mzembe, hutaki kutoboa. Kwa hiyo ile kujiforce wewe kwamba nataka na mimi nifike sehemu fulani ndio inasababisha uweze kufanikiwa. Tanasha Donna Oketch ni miongoni mwa dada ambao wanapambana kuweza kufika mbali. Yaani wana ile wana desire kuwa mafanikio, yani kwamba anajiona kwamba mimi yani bado na deni kubwa sana kufanikiwa. Yani kwa mafanikio bado anaendai mimi. Sio kama mimi na yani yanaendai kwamba natakiwa nifike sehemu fulani. Yani afu anajiona kwamba mimi bado kwa nazidi kupambana kuweza kufika sehemu fulani. Wakina HAMISA hawariziki. Wakina Mondi ndio watu ambao watu wa mfano zakasema ni mtu mshikaji fulani ambaye hariziki. Yani anahisi kama vile kuna kitu bado kinaendai nitakiwa nikifanye.
Kwa hiyo inawezekana kumbe Diamond aga anawapa ile spirit hata wanawake wake eti.
Yeah. Yeah, sana sana kwa sababu hata Baba Levo pia nimeona
Labda kipindi labda wapo kitandani wamelala, hawakomei tu kufanya mapenzi lakini pia na ushauri aga anawapa, kwa hiyo unakuta ina stick kichwani.
ya lazima kwenye mahusiano lazima mbadilishane.
Unajua mimi nahangaika sana bwana.
Baba Levo nimeona ameandika ujumbe anasema kwamba bila Diamond mimi nisingekuwa hapa leo. Diamond akamwambia tuendelee kufanya kazi kwa bidii na tumuombe Mwenyezi Mungu tutafika zaidi ya hapo. Yaani tutatoka zaidi ya hapo. Kwa maana yake ni mtu ambaye kwa hiyo unaona sasa ni mwamba fulani ambaye anamwambia Baba Levo yaani hapo sasa ulipofikia usirizike kwa sababu kwamba hapa sasa tayari mimi mchezo umeisha.
Diamond anamwambia hivyo.
Kwa bado anaendelea kumpa moyo kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii na tumuombe Mwenyezi Mungu tutoke zaidi, yani tutoke hapo tulipo sasa hivi tuende mbali zaidi. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anakupa moyo, anakujenga kuweza yani uwe bora zaidi ya jana, utoke kule ulikokuwa zamani. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana spirit ya kutoridhika katika maisha.
Na kitu kizuri sana.
Yeah. Yaani ukiwa hivyo unaambia mafanikio yako nje nje. Ukiwa hivyo yani usirizike na kitu kidogo ukaanza yani wapo ambao wana vitu vikubwa mpaka matajiri ambao mabilionea ambao tunawajua duniani bado hakuna mtu ambaye anaridhika.
Ndio maana kuna mtu mmoja alisema kwamba matajiri wanaishi maisha magumu sana.
Yaani mtu hajaridhika kabisa, anaendelea kupambana, anaendelea yani anaendelea kutamani kwamba nitaka nifike sehemu fulani. Yaani anasikia kwamba kuna tajiri anaitwa Suleimani kwenye maandiko matakatifu. Nikiwa kama Suleimani mimi hivi, ngoja niendelee kupambana. Kwa hiyo anataja kwamba huyu ndo bilionea wa kwanza mwenye pesa nyingi duniani, lakini bado anaona kama vile mimi, umeona mpaka vile hela nazo ndogo sana. Kwa hiyo anaendelea kupambana na hariziki, anatafuta anatafuta kesho na kesho na kesho mpaka atakaposema kwamba au mauti atakapomkuta, lakini bado anatafuta.
Kweli.
Kwa hiyo ukiwa na roho ya hivyo kufanikiwa ni vyepesi sana.
Kuko nje nje.
Habisobeto, big up sana na Mungu akusaidie uchukue tuzo hata moja kwenye vipengele hivyo viwili.
Yeah.
Uko vizuri.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.